Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Leo nitazungumza ujumbe wenye kichwa kinachosema mkate wenye nguvu ya kuzibua mirija ya macho yaliyoziba. Mirija ya kiroho iliyoziba. Mirija ya macho ya kiroho iliyoziba. Mkate wenye nguvu ya kuzibua mirija ya macho ya kiroho yaliyoziba. Kuna macho yanaweza yakawa yanaona kwa nje, unafikiri yanaona, lakini ile mishipa ya ndani ile ikishakufa ile, jicho unaona linaangaza hivi, lakini kule ndani hamna kitu. Wako watu wenye ulemavu wa macho, akitoa miwani hivi unaweza ukasema anakuona kabisa, macho yanaangalia hivi, lakini haoni kitu, kwa sababu mirija, mishipa imeziba, imekufa. Leo nataka nizungumze ujumbe huu unaosema mkate wenye nguvu unaoweza kuzibua mirija ya macho ya kiroho iliyoziba. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 24 ndio andiko la msingi. Unaweza ukaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 34, lakini mimi nataka tuanzie wa 13. Hiyo mingine utasoma kwa wakati wako. Mstari wa kwanza mpaka wa 34, lakini mimi nitasoma wa 13 mpaka wa 34. Maandiko yanasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Soma na mimi pamoja nami hapo. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Tena macho yao yakafumbwa wasimtambue. Mstari wa 17, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnavyotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake, wakaja wakisema ya kwamba wametokewa na malaika, wakisema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyohusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuelekea mbele, kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani akakaa nao. Mstari wa 30, ikawa alipokuwa ameketi, hapo ndiko kuliko na kiini cha somo la leo. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika na wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simeon. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza ndio inaeleza story kamili. Hawa ni watu ambao Yesu amekaa nao siku zote, akawaeleza mimi nitakufa. Imempasa mwana wa Adamu afe, azikwe, lakini siku ya tatu atafufuka. Sasa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utagundua ya kwamba asubuhi na mapema siku ya tatu wale wanawake Mariamu Magdalena na wenzake walikuwa wanaenda kaburini, sio kumwangalia Yesu kwamba amefufuka. Lengo lao la kwenda kaburini ilikuwa sio kwenda kumwangalia kwamba huyu bwana alisema atafufuka leo kafufuka. Walikuwa wanaenda kumpaka mafuta, kumpaka mwili mafuta usiendelee kunuka, kama heshima tu, kupaka mwili wa marehemu. Mawazo yao walikuwa wakienda kuonana na mwili wa marehemu, kukutana na mwili wa marehemu. Wako wapi kina Petro? Wako wapi kina Yohana? Wako wapi kina Andrea waliotembea na Yesu miaka 3.5, akiwaeleza kila mara kwamba mimi nitakufa. Hata kwenye meza ile karamu amekaa nao mezani, anawaambia jamani, mimi nitakamatwa, nitateswa, nitasulubiwa, nitakufa, nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Hawa watu mimi nilitarajia, kwa sababu wameshasikia kwamba Yesu ameshawaambia kabisa siku ya tatu nitafufuka. Nitarajia asubuhi na mapema, tena wengine hata wasingelala nyumbani. Bwana, mimi nalala huko huko. Mimi nitalala pale pale karibu na kaburi. Tena nitakaa silali, niangalie atakavyokuwa anatoka, anafufuka. Lakini maandiko yanasema hawakuwa na habari. Pamoja na maneno hayo yote Yesu kawaambia, lakini bado hayakuwa yamewaingia. Mpaka wale wamama wameenda, wamekotokewa na malaika. Tena ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana habari za ufufuo wa Yesu, inaeleza kwamba wale wamama walipokuwa wameenda kaburini wakakuta kaburi liko wazi, alafu wakachungulia, wakatafuta ndani kwa kaburi, wakaona mwili haupo. Kuna sanda tu lakini mwili haupo. Walipokuwa wanatoka kwa mshangao, wakakutana na mtu pale nje. Ukisoma Injili ya Yohana, wao walidhani yule mtu ni mtunza bustani. Wakamwendea wakamwambia, bwana, basi kama ni wewe umemficha huko mahali, tuambie basi umemweka wapi? Mbona humo hayupo afu tunakuona wewe uko hapa nje? Make wao wazo lao la kwanza, huyu kaibiwa. Kuwaza kwamba kafufuka, huyu kaibiwa. Inawezekana mwizi mwenyewe ndio huyu hapa. Bwana, tuambie bwana, wewe si ndio unaonekana uko karibu na kaburi hapa, na kaburi liko wazi. Isije kawa wewe ndio umemuiba.
Akamwambia, mimi ni malaika, nimetumwa na Mungu kuwaambia ya kwamba kama alivyosema kwamba siku ya tatu amefufuka, sasa amefufuka kama alivyosema, nendeni pelekeni taarifa. Yesu akisema anafanya kama alivyosema. Aliwaambia nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Na siku ya tatu kweli alifufuka, na malaika anawaambia amefufuka kama alivyosema. Akisema tatizo lako ni mwisho, litakuwa mwisho kama alivyosema. Akisema ugonjwa wako ni mwisho, ugonjwa wako utakuwa ni mwisho kama alivyosema. Hana kigeugeu, habadiliki badiliki. Yesu wetu habadiliki. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Haleluya. Yesu hawezi baba yako anaweza kubadilika, mama yako anaweza akabadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Akiahidi ameahidi. Akiahidi kukubariki lazima tu utabarikiwa. Akiahidi kukufanikisha lazima tu utafanikisha. Lazima akiahidi kukupa kazi lazima utapata kazi. Haua haahidi alafu baadaye anabadilika, ile bana ilikuwa bahati mbaya. Yesu hana bahati mbaya. Shetani ndo muuni. Anaahidi alafu atekelezi. Anakuonyesha uzuri alafu anakuambia njoo nitakupa hii. Ukiingia tu anakupiga kamba, anakunyang'anya alichokupa. Lakini Yesu wetu habadiliki. Malaika anawaambia kama alivyosema atafufuka, na kweli amefufuka. Kama alivyosema atafufua uchumi wako, na kweli atafufua uchumi wako. Kama alivyosema atafufua ndoa yako, na kweli atafufua ndoa yako. Habadiliki. Amen. Mambo tunayojifunza kutokana na maandiko haya tuliyoyasoma, yako mambo manne ambayo tunapata masomo katika mambo haya. Jambo la kwanza, watu wengi wana macho, watu wengi macho yao yamefumbwa, hayaoni Yesu, hayamuoni Yesu katika maisha yao. Jambo la kwanza, watu wengi macho yao yamefumbwa, hawamuoni Yesu katika maisha yao. Luka sura ya 24 mstari wa 16 hadi wa 17 tumesoma maandiko yanasema macho yao yakafumbuliwa, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Ule mstari wa 16, macho yao yakafumbwa wasimtambue. 17, akawaambia ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Yesu kashawaeleza mara nyingi juu ya kifo chake, jinsi atakavyoteseka na kuuawa na kufufuka. Leo hii habari zimeenea ya kwamba Yesu amefufuka. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hawa watu walikuwa wameanza safari, wanatoka Yerusalemu wanaenda kule kijiji cha Emau, na ilikuwa ni masaa mawili kutembea kwa miguu. Yesu akatokezea pale pap, akajiunga nao. Jamani, si mnaelekea huko? Hata mimi naenda huko, twendeni. Sasa wakaanza kuongea. Akawauliza, hivi mnaongea mambo gani haya? Mbona si kama mnaongea habari za mtu sijui amefufuka, mtu amefufuka, nani huyo? Maana anasema wakashtuka, wakageuka, wakamwambia, wewe vipi? Wakakunja sura kwa mshangao. Bwana, wewe umetoka wapi? Wewe ina maana hizi habari wewe hujazisikia? Hata watoto wadogo wanajua hizi habari. Hizi habari nani ambaye hajazisikia?
Habari za huyu mtu ambaye amekufa alafu kafufuka, anazagaa kule, ilitabiriwa kwamba angekuwa Masihi lakini baadaye akafa. Leo hii tunasikia tena amefufuka. Hizi habari wewe hujazisikia? Wanaye Yesu pale, lakini hawamtambui. Kuna ubaya mkubwa kuendelea kuja kanisani ukampokea Yesu, lakini huoni utendaji wa Yesu katika maisha yako. Yesu anataka unapompokea uone utendaji wake katika maisha yako. Utembee na Yesu. Usitembee na Yesu macho yako yakiwa kipofu. Usitembee na Yesu huku huoni unakokwenda. Usitembee na Yesu huku huoni direction unakokwenda, huna matumaini. Yesu anataka ukimpokea Yesu, macho yako yafumbuliwe, yaone kazi za Mungu anazozifanya katika maisha yako. Yesu anataka uone, macho yako yafumbuliwe, uone upendo wa Mungu alio nao kwa ajili yako. Yesu anataka macho yako yafumbuliwe, uone baraka za Mungu alizozistore kwa ajili yako. Utatembea kifua mbele kama mtoto wa tajiri, kama mtoto wa rais. Ukiwa mtoto wa rais unaenda kinyonge kinyonge, unaenda kwa mamlaka, unajua mimi ni mtoto wa rais, hakuna atakayenibabaisha. Mimi ni mtoto wa mkubwa, mimi ni mtoto wa mfalme. Ukiwa mtoto wa mfalme huwezi kutembea tembea kama maskini maskini, kama omba omba, utatembea kifua mbele. Lakini wako watu wameokoka, macho yao bado yamefumbwa, hayamuoni Mungu. Sana sana wanaona shetani. Ukijiona unaona shetani badala ya kumuona Mungu, maana ni kwamba macho yako yamefungwa, yamefungiwa upande ule, unachokiona ni cha kule tu, cha nuruni ukioni. Na kwa bahati mbaya sana, watu wengi wanaamini sana kile ambacho shetani anakisema, kwa sababu ndicho wanachokiona, kuliko kile ambacho Mungu anasema. Mungu akisema umebarikiwa, unaitikia kwa sauti ya chini au uitikii kabisa. Lakini shetani akikwambia umelaaniwa, umelaaniwa wewe. Mchungaji, shangazi kaniambia nimelaaniwa, nimeambiwa sitazaa, nimeambiwa sitafanikiwa. Mbona Yesu akisema unafanikiwa unanyamaza? Wako watu wametamkiwa na mabibi zao na mashangazi yao, wewe utakuja kupata mtoto, wewe utakuja kuzaa. Wanakimbizana, shangazi alisema, hata bibi alisema, hata marehemu babu alisema, mimi sitafanikiwa, mimi hivi na hivi. Akisema shetani una pay attention. Lakini Mungu akisema, usikilize. Yesu anawaambia hawa watu, enyi msio na ufahamu, wenye mioyo mizito. Moyo mzito hauko tayari kupokea habari njema. Moyo mzito hauko tayari kupokea habari za wokovu. Moyo mzito hauko tayari kupokea habari za Mungu. Hauko tayari.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Kutana nao Bwana sasa. Kutana nao sasa Bwana. Fungua milango hiyo sasa. Milango iliyofungwa na ifungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, madirisha ya baraka yaliyofungwa na yafungua sasa katika jina la Yesu. Wako watu wanadai haki zao, wako watu wanadai stahiki zao, zimekuwa zikizungushwa, wamekuwa wakizungushwa, wengine wametapeliwa, wengine wanaelekea kutapeliwa. Na vunja roho hizo sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kila anayestahili haki yake ukampe haki yake, kila anayestahili stahiki yake ukampe stahiki yake kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu waliokopesha pesa zao, imekuwa ni usumbufu, imekuwa ni utumwa, hawalipi madeni yao kwa jina la Yesu. Naamuru siku ya leo Bwana, ukaamrishe pesa hizo, wakalipe madeni yao, wakalipwe stahiki zao kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ananionyesha watu wawili, lakini mmoja nitamuita hapa mbele na wa pili nitamwombea tu. Kuna mtu ambaye ana tatizo sehemu zake za kujisaidia haja kubwa, amekuwa na shida hiyo. Sitaki nikuite hapa mbele, lakini nataka nikuombee. Nataka nikutangazie uzima, kwa sababu Mungu kakuona na Mungu akufungua. Amekuwa na tatizo katika haja, sehemu za haja kubwa. Amekuwa na maumivu makali sana anapokwenda kujisaidia. Imekuwa ni teso. Umehangaika, umelia, lakini leo hii Bwana amekuona. Leo hii Bwana anakutangazia uzima. Shangilie Bwana kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekuwa na tatizo hili la kujisaidia haja kubwa, maumivu makali ambayo hayaelezeki. Amelia vya kutosha, ameteseka vya kutosha. Bwana, leo namtangazia uzima. Namtangazia uzima katika jina la Yesu. Namtangazia kufunguliwa sasa katika jina la Yesu. Naondosha mateso hayo yaliyokuwa yanamtesa kwa jina la Yesu Kristo. Nakausha kila maumivu. Bwana Yesu, fanya operation sasa. Fanya operation yako sasa. Operation yako haihitaji kwenda Muhimbili. Operation yako haihitaji kwenda chumba cha operation. Unaifanya sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fanya sasa operation hiyo. Fanya sasa operation hiyo. Rekebisha Bwana kila itilafu katika viungo vya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Lainisha Bwana viungo vyake kwa jina la Yesu Kristo. Lainisha mishipa yake kwa jina la Yesu Kristo. Naweka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Baba, namtangaza mtu huyu kufunguliwa sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Umefunguliwa. Na mtu wa pili ambaye Mungu ananionyesha nitakuita hapa mbele. Yuko mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa na utumbo. Madaktari wamemwambia utumbo wake una shida. Utumbo wake una shida. Na matatizo mengi alionayo yamesababishwa kwa sababu ya utumbo. Utumbo umekunjika, utumbo umeoza, utumbo unashindwa kufanya kazi yake. Na hiyo imekuwa ni teso kwake. Lakini leo hii sio teso tena. Leo hii Bwana anakupa uzima. Nani wewe mwenye tatizo la utumbo? Utumbo wake una shida. Na hospitali wamesema ana tatizo katika utumbo. Sehemu yake ya utumbo ina shida. Yuko wapi? Pita mbele hapa. Njoo mbele hapa nikuwekee mkono. Yesu amekuona. Yesu amekuona. Pita mbele hapa. Hakuna teso tena katika jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lake hapo. Utumbo wake umeoza, lakini Yesu anaurejesha tena. Hakuna kisu kitakachopita hapo. Operation ya Yesu inafanyika sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokuwa yanatafuna utumbo huo, achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia. Achia. Achia sasa. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Huna mamlaka ya kuua. Huna mamlaka.
Tunaua huyo.
Unamuua nani? Huna mamlaka ya kuua kwa jina la Yesu. Kama ulikusudia kufa, hafi tena. Hawezi kufa. Hawezi kufa. Hawezi kufa. Hawezi kufa.
Kufa.
Hawezi kufa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Mashambulizi yote yalikotoka na yarudisha mara saba kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Una mamlaka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia sasa. Tunakutangaza umefunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Shetani alikusudia kumuua, lakini Yesu anasema shetani ni mwizi. Alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu alikuja kufanya nini? Kuleta uzima. Shetani alikusudia kumaliza maisha ya mama huyo. Lakini mama sasa umefunguliwa kwa jina la Yesu. Utumbo wote ambao mapepo alikuwa yanakula umerudishwa tena uhai kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe hapo ulipo, Mungu amejibu hitaji lako. Nenda na amani ya Bwana.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.